Uhusiano wetu na Mungu hautegemei vitu anavyotupa. Unategemea upendo Mungu aliyouachilia pale msalabani na upendo ambao sisi tunauachilia kwake bila kujali kama tuna vitu au hatuna. Imani yako ikisimama kwenye vitu, uwe na uhakika vitatikiswa. Vikitikiswa tutajua. Kuna mtu mmoja aliniandikia akasema, mwalimu, mimi nimeona nikuandikie kwamba nimejitahidi, nimeomba, nimeenda kwa watumishi kadhaa, nimeenda kwa wachungaji kadhaa ili waniombee kwa Mungu aweze kunipa mtoto, sijapata mtoto. Mimi nimeamua kwenda kwa waganga wa kienyeji. Ananiandikia message. Na mimi nikamjibu, usimtishe Mungu. Unamtishiaje Mungu kirahisi hivyo? Maana kama akikubali tu kirahisi kwa namna hiyo, inamaanisha kila mtu atakuwa anamtishia. Unipa kazi Jumapili siendi sana. Usiponisaidia mimi nikapona, siwaombei wagonjwa. Huwezi ukajenga mahusiano yako na Mungu kwa staili hiyo, na Mungu hawezi kukubali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kati ya jambo mojawapo kila wakati unapokumbuka, ninajua watu wengi sana wanafanya sala ya Bwana sio kwa imani. Kwa hiyo hawatizami ile mistari walioisoma na kuisema mbele za Mungu. Zile ni ajenda, zile ni paumbele ambavyo Mungu ameviweka. Ni mitazamo ambayo Mungu anaitazama juu ya ufalme wake. Kati ya kitu kimojawapo ambacho Mungu anataka kukiona kwa watu wake, ufalme wake unapotawala kwenye mioyo yao na maisha yao, wasiingie kwenye majaribu yasiyokuwa na sababu ya msingi kutoka mbinguni. Kwa hiyo ndio maana aliweka, kwa sababu hiyo sala tungekuwa tumeitengeneza sisi wanadamu tukampelekea Mungu, hicho ni kitu kingine. Hiyo ni sala katengeneza Mungu kawapa wanadamu walioomba wajifunze namna ya kusali. Walisema tufundishe na sisi kusali, akawapa sala ya Bwana. Ndani ya sala ya Bwana akaweka ajenda za kuombea. Moja, usitutie majaribuni. Kwa hiyo inawezekana shetani akaenda kuomba kibali. Ndio maana anasema bali utuokoe na yule mwovu. Ndio maana ameunganisha vile vitu. Anazungumzia juu ya majaribu ambayo shetani anaenda kuomba kibali kwake.